Rahmani Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, leo tupo katika nukta moja nzito sana ambayo Ibn Qayyim ameweza kuitaja kwenye kitabu chake, na mwalimu wake Ibn Taymiyyah akaja akatatua ugomvi wa kauli hizi. Kuna swali ambalo ameliandika hapa, anasema hivi: anna al-abda idha taba min adh-dhanbi fahal yarji'u ila ma kana alayhi qabla adh-dhanbi min ad-daraja allati hattahu anha adh-dhanb au la yarji' ilayha, ikhtulifa fi dhalik. Anasema Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, mtu akifanya kosa alikuwa daraja ya juu kabisa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lile kosa alipolifanya likampromosha chini. Je, akitubia atarudi pale pale alipo? Kwa sababu naomba ufahamu ndugu yangu mtazamaji, kitabu tunachokisherehesha ni ameweka mwandishi mwenyewe wa mwanzo Imamu Harawi ameweka njia 100 ili uelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaweka tasema njia, yani tasema kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaweka kama vituo 100 ili uende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kituo cha yaqini, kuna kituo cha yaqadha, kuna kituo cha tauba, kuna kituo cha muhasaba. Hivi vituo hivi akaweza kuviandika na akavisherehesha vizuri. Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, hivi vituo alipo kitabu kilipokuwa ni kizuri, lakini kina baadhi ya maneno mengine ambayo hayako vizuri, na wanawachuoni walikuwa na juhudi kuona kitabu kimekosewa, sio kwamba watu watupe waanze kukitukana. Ibn Qayyim rahmatullah alipokuja akaanza kukinyoosha hichi kitabu akakiweka vizuri, na mpaka leo tumekuwa tunakitolea darsa. Sasa huyu mtu ameenda mpaka amefikia manzila ya tauba ambayo ni ya juu, na kama anavyosema Ibn Qayyim, manzila ya tauba inakuwa mwanzo, inakuwa kati, inakuwa juu. Kafika sengine manzila amefika ya 50, akifanya kosa, je, kule manzila kituo cha 50 alipofika kule kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, imani yake imepanda mpaka amefika katika hatua ya 50. Je, akifanya dhambi alafu akitubia, dhambi litamporomosha, na hii ni sawa. Je, akitubia atarudi pale pale? Ili ndio swali ambalo limeulizwa na Ibn Qayyim rahmatullah alayhi. Kwa haraka, kuna waliosema hawezi kurudi pale pale kwa sababu alipopanda hivi akashuka chini, basi akitubia hawezi kwenda pale. Kwa nini? Wakatoa mfano watu wawili wanaotembea, mmoja akajikwaa mathalan, au mmoja akapatwa na jambo fulani hivi likamfanya asimame kwa muda fulani, hata akisema aanze kasi, mwenzake atakuwa yuko usoni, hawezi kurudi pale pale. Hii ni kauli ya baadhi, wanasema hawezi kurudi pale alipokuwa katika daraja ile 50. Anaweza akaanguka chini, hata akitubia akasogea kidogo, lakini hawezi kufika kule alikokuwa. Na hii ni kweli katika baadhi ya ijtihadi za wanawazuoni ambao wameitaja. Kauli ya pili ni kwamba atarudi pale alipokuwa, kwa sababu tauba ya kutubia lile kosa anaweza akarudi pale. Kwa kauli mbili hizi zikawa zina mzozo kwamba ukitubia baada ulifanya madhambi, ulikuwa uko daraja ya juu katika ucha Mungu, ukafanya dhambi, dhambi likakuteremsha chini, likakupiga na chini, ukatubia, utarudi pale pale ulipokuwa? Wanasema la. Na ukiangalia kiukweli wa kuelekea kwa Allah, unawezekana akawa ni ngumu kurudi. Ibn Taymiyyah akaja na kauli ambayo nimeipenda sana. Anasema Ibn Qayyim, wasamitu Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yahki hadha alkhilaf, mmemsikia Sheikh wangu Ibn Taymiyyah akitaja hii tofauti za wanazuoni. Thumma qala wasahihu anna min at-ta'ibina man la yaudu ila darajati, kuna baadhi ya wenye kutubia hawatorudi katika daraja ile aliyokuwepo ile 50. Wa minhum man yaudu ilayha, kuna wengine wanarudi pale pale kwenye 50. Wa minhum man yaudu ila a'la minha, kuna wengine lile kosa wameteremka chini, wakitubia wanakwenda juu zaidi ya pale walipokuwa. Asema fayasiru khairan mimma kana qabla dhambi, anakuwa ni mzuri zaidi kuliko kabla ya kumkosea Allah. Wa kana Daudu Wa kana Daudu ba'da tauba khairan minhu qabla al-khati'a, na alikuwa Mtume Daud alikuwa ni mzuri zaidi hata kabla ya kufanya kosa. Ibn Taymiyyah hapa amesema kwamba ni hasbi ya mtu na ni hasbi ya ile tauba yake vile anavyoileta. Inawezekana ima akarudi akawa yuko chini, au akenda pale alipokuwa, au akapanda juu zaidi. Na wallahi mimi nasema kauli hii ni kauli ambayo imekuja kuondosha mzozo mkubwa sana ya mwenye kutubia. Je, lile dhambi baada ya kumwangusha atarudi pale alipokuwa au hataweza kurudi? Ndugu yangu mtazamaji, hii ni kauli ambayo imetajwa na imeweza kuondosha mzozo mkubwa. Dumtum ala khairi wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.